Hii ni K-News habari.
Ndugu wa Tanzania, mtakumbuka toka sakata hili lilivyoanza, kwanza tulitoa ushauri wetu kwa maandishi na kwa malalamiko kwa njia za social media, ambako wenzetu hawakuzingatia wala kujali. Wakaenda bungeni wakapitisha kwa dharau, kebei, vitimbi, viroja, jambo serious bila kujadili mkataba. Tukaenda mahakamani kupinga, kote ni kuonyesha sisi ni waungwana. Kule mahakamani wakapata ushindi, mimi naweza kuita ushindi wa bendera, lakini mahakama ikaweka hoja zake kule kuhusu ubovu wa mkataba huu. Wenzetu hakuna walichofanya. Tukawataka ndani ya siku 30 kwamba wenzetu ndani ya siku 30, inawezekana ni bahati mbaya watu kushauriwa vibaya, watu kupitiwa, watu kukengeuka, watu kuteleza kitaaluma hapa na pale, au hila tu kwa bahati mbaya watu wanashindwa kushirikisha wataalamu tulionao ili waweze kuchanganua na kupitia mikataba hii. Mkataba huu wa hovyo ukapita. Kwa hiyo wenzetu warekebishe hili. Wenzetu walienda bungeni kwanza wakitaka kubadili sheria ili mkataba huu haramu uwe halali. Tunamshukuru Mungu, they come to their senses, wakaondoa sheria ile, mabadiliko yale ya sheria ambayo sisi tulisema kwamba yangepita tusingesubiri siku 30 za kutangaza maandamano. Tulifanya hivyo kwa nia njema kabisa ya taifa letu. Siku za hivi karibuni tulisema kabla ya kutangaza maandamano tulitaka kukutana na Watanzania wenzetu, tukae tuzungumze na watu waelewe, kwa sababu dhana ya maandamano wengi hawaielewi. Yaani wanashindwa kutofautisha kati ya riot, ghasia na maandamano. Hizi sio kitu kimoja. Kuna riot, ghasia na kuna maandamano, peaceful demonstration. Maandamano ni haki ya watu kujumuika kwa pamoja katika kuonyesha solidarity ya kujadili, kupinga, kukosoa, kurekebisha au kuthibitisha jambo lolote ambalo wao kwa upande wao hawajaridhika nayo. Na maandamano mara nyingi ni hatua jumuishi zinazokutanisha watu tofauti. Kwa hiyo maandamano sio uhalifu. Unachotakiwa ni kuwapa taarifa polisi, kubainisha njia na maeneo utakayopita, muda utakaopita na lengo la maandamano. Na tumesema maandamano yetu yatakuwa yasiyo na ukomo, ambayo yataanza kwa awamu kabla ya kuwa ya mfululizo, yataanza kwa awamu. Kwa nini yatakuwa kwa awamu? Yatakuwa kwa awamu kwa sababu nia yetu tunataka kufikisha ujumbe katika namna ya kistaarabu, but firm, nia thabiti kwamba hichi kinachoendelea sicho sawa. Na kiina cha maandamano yetu ni kwamba mkataba wa bandari za Tanganyika ambazo wanapewa Dubai Port World ni haramu, kwa sababu unakiuka sheria, unakiuka katiba na unakiuka haki za Watanganyika. Wenzetu wa Zanzibar wako salama na mali zao. Mali zinazohatarishwa ni za Watanganyika, ndizo tunazolalamikia. Kwa hiyo tunataka mkataba ule kwa ujumla wake ufutwe na azimio la bunge lifutwe, lisiwepo. Cha pili, tunazungumzia katiba. With all structure tunazo complain, hata huu wizi wa bandari tunaoibiwa bandari za Tanganyika zinafanyika kwa sababu mali za Tanganyika hazina msimamizi. Mali za Tanganyika ziko chini ya niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo haina uchungu na mali hizi. Ndio maana unaona inakuwa ni kama shamba la bibi ambalo nobody cares. Mungu alitupa Tanganyika. Uhuru wa nchi hii iliyopata ni Tanganyika. Hakuna nchi inayoitwa Tanzania bara iliyopata uhuru, kwa sababu uhuru ulipata Watanganyika.
Na rasilimali zile ni za Tanganyika. Lazima katiba au unapoingia mikataba muhimu kama hii ieleze fursa na haki za Watanganyika katika kufaidi rasilimali zao. Lakini kwa kufunika blanketi hivi jumla jumla, kuna mtu anabaki na cha kwake alafu bado anakuja kula cha mwenzake. Hilo hatukubali. Ndio maana tunasema tunahitaji katiba mpya. Tunataka katiba mpya ili Watanganyika wawe na serikali yao, Wazanzibari wawe na serikali yao, alafu kuwe na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya mambo ya muungano. Tunataka katiba mpya itakayoleta uwajibikaji. Tuwe na CAG ambaye akitoa taarifa bunge lina uwezo wa kuwajibisha watu. Leo hii tuna polisi anapokea simu, anasema nimepokea simu, kumbe uongo kutoka kwa mwenyekiti ya Chadema. Anakimbia mbio kwenda kuzuia, anachoma mafuta ya walipa kodi kwenda kuzuia mkutano halali. Lakini he has no grudge, yani hana muda wa kufanyia kazi taarifa ya CAG. Hana muda kabisa. Katika mazingira ya namna hii tunahitaji katiba mpya itakayoleta uwajibikaji. Tunataka katiba mpya itakayoleta uwajibikaji ambapo vyombo vya ulinzi na usalama havitakuwa jumuiya za CCM. Hii itasababisha uwajibikaji kurudi na utawala wa sheria. Tunataka tuwe na katiba mpya ambayo itapelekea tuwe na mahakama zenye majaji huru. Unajua saa hizi tuna mahakama huru, lakini kwa katiba yetu na sheria zetu majaji na mahakimu hawako huru. Yaani sasa mtu amekufungia kwenye kiboksi alafu anakuambia nimekuruhusu uende kokote. Sasa mtu umenifungulia kwenye boksi, unaniambia nimeruhusu niende kokote, si nitazunguka kwenye boksi ile ile ulionikadiria? Tuna mahakama huru, lakini majaji wetu sio huru kwa ajili ya sheria zetu, mifumo yetu ya kisheria, mifumo ya uteuzi, mifumo ya uwajibikaji. Tunataka Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyo huru, tume huru iliyo huru ambayo italeta heshima, italeta uaminifu na credible election kwa taifa letu. Mimi nakuhakikishia, mimi nina uthibitisho wa ukora wa tume hii. Mimi 2020 watu wengi walipaniki wakakimbia kwenye vyumba vyao vya uchaguzi. Mimi sikupaniki, nilifuata kila hatua. Mimi nina uthibitisho tume ikikataa kusaini matokeo yangu, na akaandika kabisa barua msimamizi, na akiniambia nenda unakotaka kwenda. Mimi nina uthibitisho wa maandishi wa maafisa wa tume, baada ya kugundua nimefungua shauri, walibeba masanduku yangu ya kura wakaenda kuchoma moto. Nina barua ninaiandikia tume ya uchaguzi ambao ndio custodian. Badala ya wao kujibu, wananiambia kesi iko mahakamani, wao hawawezi kufanya chochote. Kwani mahakama ndio inayohifadhi ballot paper? Lakini kote huku kunaonyesha kukosa uwajibikaji. Tuna tume ya uchaguzi ambayo ni kama ka organ au ka secretariat ka Chama cha Mapinduzi, ambako wananchi wakichagua kenye kanateua viongozi. Watu wengi wanafikiri tume ya chaguzi kitu sijui inaongozwa na watu fulani, wakiangalia majina. Sio majina, angalia the results inayotoka kwenye ile tume. Sisi tulioshiriki chaguzi tunafahamu. Mi bora uniwekee mpiga ramli yoyote nitamwamini kuliko tume ya uchaguzi kusimamia kura zangu. They are not ethical at all. Hawaheshimu kura za wananchi. Yote haya tunarekebisha kwa katiba mpya. Leo hii Watanzania wanaondolewa kwenye maeneo yao ya asili kama wanyama kwa kisingizio cha uwekezaji. Yaani tunasahau kwamba hata wakoloni walivyokuja walikuja kwa kitu kinachoitwa land alienation, na hii ndio moja ya migogoro waliyofanya babu zetu. Tunarudisha watu wale wale kwenye maeneo yale yale, kuondoa watu wa asili. Migogoro ya ardhi iko kila mahali. Wote mumeona Ngorongoro, Wamasai wanauawa, mahakama inatoa amri, mwanasheria wa serikali anatoa ufafanuzi unaopotosha amri ya mahakama. Mahakama imetoa amri, nobody obey, hakuna anayetii amri ya mahakama. Sasa katika mazingira kama haya tunahitaji katiba mpya, na hii katiba sio ya Mwabukusi, sio ya Mdude, sio ya Silaa wala ya Buberwa, ni ya Watanzania, wala sio ya Sauti ya Watanzania. Kwa hiyo kosa langu mimi watu kuonyesha upendo na kunifuata kwa wingi kutokana na upofu wa katiba yetu, kuna watu wanang'ang'ana na kujaribu kutisha watu, kukamata watu na kunifungulia mashtaka. Mimi nawaambia siogopi mashtaka yao, Siogopi na najua anayefanya kazi hii. Nataka niwahakikishie, kama nilivyosema jana nilivyokuwa nyumbani kwetu, hakuna binadamu yeyote mwenye cheo chochote na silaha yoyote atakayonitisha. Leo hii tumekuwa na bunge lisilowajibika kwa wananchi, limegeukwa kikaragosi cha chama. Serikali inaboresha mamilioni mishahara ya wabunge, wafanyakazi, ikiwemo hawa polisi wanaokuja kutunyanyasa kwa kujipendekeza. Hopelessly, angalia mishahara yao, angalia maisha yao, hata watoto wao wenyewe tunakutana nao huku kliniki wanashindwa hata hela za matibabu. Brother, niongezee 30,000, mtoto anaumwa. Brother, wife yuko huko anaumwa. Lakini leo unatoka unaambiwa nenda kakamate mtu kule, unabeba bunduki unakwenda kukamata mtu bila. Tunajua mifumo yetu ya kisheria ya kikoloni ni vigumu kukuta watu wenye uwezo wa kukataa. Unajua kwenye nchi yetu kuna changamoto ya watu kuwa na uwezo wa kukataa. Mimi niliwafundisha watu, mimi ukinipa cheo jiandae. Usije ukafikiri utaleta upumbavu mimi ukapita. Nitakukatalia hata kama cheo chako kina nini, bora ubaki na licheo lako na mshahara wako. Kwa sababu binadamu yoyote unayekiamini cheo na fursa ya pesa kuliko utu ule aliyokupa Mungu, wewe una tofauti gani na mnyama? Sasa leo hii ni kipi polisi asichojua? Lakini tunajua ni mkakati wa watu wenye hofu zao, kwa sababu wenyewe wanaishi kwenye chaguzi. Sisi hatupambani na chaguzi, tunapambana na ukombozi wa Watanzania, tupate katiba mpya, rasilimali ziwe salama, ambayo inasema wazi kila mtu anao uhuru wa kukutana na watu wengine kwa hiari yake, kwa amani, kuchanganyika, kushirikiana na watu wengine kwa ajili ya kutoa mawazo yake hadharani, kutoa mawazo yake hadharani, na kuanzisha na kujiunga na vyama na mashirika yaliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi au kuendeleza imani au maslahi yake au maslahi mengineyo. Na tuna haki chini ya ibara hii inayotuonyesha kwamba kwa upana wake namna yoyote ile ya kukutana, ili mradi uvunji sheria, ni halali. Kwa hiyo sisi tunasema maandamano yetu ni ya amani na yataratibiwa kwa amani kama alivyosema mwenzangu, na hatua zote. Yani tunataka hata kama kuna sisimizi asiguswe. Na hao wenzetu ambao kila maandamano wenyewe wanashindwa kutofautisha kati ya demonstration na ghasia, wala hawana haja ya kuhangaika na bunduki. Waje na wenyewe tunawaalika waje na tarumbeta. Tunaonaga wanasindikizaga maandamano ya CCM na tarumbeta au na yale mengine, waje na zile tarumbeta, tuimbe jeshi letu la polisi ni chombo cha wananchi, waimbe huo wimbo wao, usalama wa raia ndiyo kazi ya jeshi letu. Yaani iwe ni wakati ambao hata jeshi lenyewe litatambua kwamba saizi ni wakati wa raia wameamka, tuangalie usalama wa raia, usalama wa taifa na sio usalama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, licha ya juhudi kubwa zinazofanywa za kujaribu kututisha, kutubabaisha na kututeteresha kutoka katika msimamo, nataka niwahakikishie maandamano yatafanyika na tutaanza kwa namna atakavyoeleza mwenzangu. Hata tukianza watano siku ya kwanza tutaanza, na wenzangu wote mnaotuona tukizunguka pamoja, tutakuja sehemu ya uzinduzi, tutakutana pamoja, tutazindua maandamano siku hiyo na tutakuwa na hotuba siku hiyo. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wa vyama vya kisiasa, viongozi wa mashirika ya kidini, viongozi wa taasisi za kijamii, wanaharakati, wafanyabiashara, taasisi za kitaaluma, masoko, mama ntilie, dereva bodaboda, mlinzi, hakuna aliye salama, wote tunaliwa na hawa jamaa. Namna pekee ni sisi sasa kutoka kuonyesha mshikamano kwa njia ya amani, lakini njia inayopeleka ujumbe thabiti kwamba tumechoka kuonewa, tumechoka kupuuzwa, tumechoka kunyanyaswa, na unyonge wetu ndio uliosababisha hili. Asante sana.
Hii ni K-News habari.